Yo, what's up, what's up? Karibuni tena ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Director Designs. Na leo kwenye channel hii nimekuja kwa wale wapenzi wa beat makers. So kwa wote ambao wanakuwa wanajifunza beat makers, nataka huu pia uwe uwanja wao, kusiwe tu kwa graphics. So kwa leo nimekuja na tutorial ambao nitaonesha, nita review tu jinsi gani nilipiga Afrobeat yangu. Kwa wengine ambao hawajawahi kusikia na ambao hawajawahi kusikia nitawaacha waisikize kwa muda, but nita review kidogo tu kwa sababu ni beat ambayo kidogo ipo kwenye malipo. So vitu ambavyo nimepiga ni hivi. So hii ni beat ambayo sijaipigia mixing kabisa, lakini ambayo nimesave ipo ina mixing. So beat yenyewe ina sound kama hivi. So tutakuja ku review hii beat. Okay, so hiyo ndo beat kama ulivyosikia ambayo nimeipiga kwa kawaida sana, lakini ni type ya Afrobeat fulani hivi ambayo kidogo nimeipiga simple. So tukianza na kitu kimoja kimoja, kwanza kabisa nilianza kwa kupiga shaker. Kwa shaker yangu yenye, I mean sio kupiga, nili drag tu nikaeka. Shaker yenyewe inaitwa African Shaker. So inapiga kama hivi. Yeah. Na kwenye nyimbo yangu humu kuna shaker mbili tu. So shaker nyingine ni hii hapa ambayo yenyewe ilikuwa inapiga hivi. Ilikuwa inapiga hivi. Kwa kwenye kupumzika beat hapa niliwekea ikae na sound hivi. Ya juu nikaizima. So kitu kama hiko. So baada ya kupiga hizo shakers, kitu cha kwanza kabisa ambacho nilianza kupiga noti zangu. So tutaanza pattern by pattern. Pattern by pattern, turudi kabisa. Kwa nilianza kupiga, mimi kawaida nikaga napiga noti zangu, napendaga kuchagua noti moja then nakuwa naziduplicate, nazipandisha pandisha juu ili nipate uwanja mkubwa wa kupiga kodi. So zilikuwa zina sound hivi kodi zangu. Ila main chord ilikuwa ni, ngoja nikuonyeshe, tafute hizi tatu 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 Tatu, then yeah, tena tatu tatu tatu, kitu kama hiki, tatu, futa tatu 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 tatu. Hiyo ndio ilikuwa main chord yangu, hiyo ndio ilikuwa main chord yangu. So baada ya kupiga kitu kama hiko ndo nikajazia, nikaa na viduplicate juu. So nadhani umepata idea ya kufanya kitu hapo. Let's see, kuna sehemu ambayo hatuja nanili. Okay. So baada ya hapo kitu kingine ambacho nilipiga, nikaja sasa nikapiga expand. Nilipiga expand yangu ambayo yenyewe ilikuwa ni pad. Na kwenye expand nilikuja blight pads yenyewe, nikaja blight pad, nikaja nikapiga octa string. So ilikuwa na sound kama hivi. Yeah, baada ya hapo nikaja nikapiga hiki kidude hiki, bass yenyewe ni bass sign. Kwa sababu nilikuwa nishapanga notes zangu kule, ilikuwa hainisumbui. Kwa hiyo nilikuwa naenda tu nachovya nachovya. Kwa huu ndo umuhimu, huu ulikuwa ni muhimu wa kupiga noti kuzipandisha nyingi. So baada ya hapo nikaja nikapiga trumpet. Yeah, unakuja brass then trumpet. Simple kama hivyo. So kingine nilichokuja kupiga, nikaja nikapiga malimba. Hii malimba ilitoka kwenye Pureit. So unakuja GM normal, utakuja preset GM normal, I mean malimba. Then ikawa inagonga kama hivyo. Yeah, kitu kama hiko. Then baada ya hapo pia nikaja nikapiga hii ni guitar inaitwa Wab guitar, funky wah guitar. So ni XP guitar, so kama unayo utaichoose hapo, then utajaribu kufanya. So kitu ambacho nenyewe nilipiga kitu kinaenda kama hiki. Nilipiga just D na G basi. Yep. Then baada ya hiko nikaja nikapiga yeah, kinogesho tu kinasikika sana kwenye beat. Kwa usishangae. Piga Nexus, nikapiga nilikuja hizi ni zinaitwa 200 2401 beats Nexus expansions, ambazo sijui nilidownload wapi, but unaweza ukazipata. Hii ni Asian Plank String 3. So nilipiga kitu kama hiko, then nikaja nikapiga I think ni Flex ilifuata. Yeah, Flex. Nadhani ulisikia sana mule. So hii ni Flex, nimepiga Flex, ni plugin humo humo ndani ya FL ambao unaikuta na FL, inaitwa Bagpipe. Bagpipe. So baada ya kupiga hiko nilikuja tena nikapiga kitu gani? Nikaja nikapiga yeah, ding ding. Hiki kilikuwa kinapiga sehemu fulani hivi ya kupumzika pumzika nayo pia, tena inahisi kilipiga sana mwishoni. Kwa then I think ndio hiki hapa. Baada ya kupiga na yenyewe nilipiga Flex. So Flex inaitwa Bite Me. Inakuja Alcus, okay, sawa hiyo hiyo. Then nikaja nikapiga kitu gani kingine? I think ni Super Quarter. Hii Super Quarter yenyewe nilipiga kitu kama drums hivi. Yeah, kitu kama hiko. So baada ya kupiga hizo nikaja nikaanza kupiga sasa drums zangu. So nilimesha zi separate, lakini Drums kama drums zenyewe nilianza na lim yangu ilikuwa ina sound hivi, then nikaja nikapiga no blick bila vya kudokoa tu, kwa kudokoa tu, then nikaja nikapiga nikaijazia hiyo lim ya kwanza, nikaijazia lim nyingine ambayo ile yenyewe inapiga na kama uchafu fulani. Nikaja nikapiga metal kitu kama hiko, then nikaja nikapiga EAFP vingoma viwili tu, then nikaja nikapiga kiki, then nikaja nikapiga metal tena, nikaja nikapiga tom. Ako nilipiga kile kisauti cha hicho hicho. Yeah, nikaja nikapiga, yeah, nilipiga tu hivyo vitu. So tukirudi kwenye beat yetu hapa, let me say kwamba lazima mambo zote hizi, I mean kodi tu lazima, then naacha drums zi pop zenyewe, zipige zenyewe. So nita unlock, nita unlock na hii na hii na hii. So drums vizuri zinalia hapa, zilikuwa zina sound hivi. Hapo nimechanganya na ile ya super quad. Kwa hiyo nikitoa yenyewe tu drums kama drums zilikuwa na sound hivi. Hapo sijaweka kiki, siweka kiki. So nikimix na kiki hapa, nikaifungua kiki yangu, itakuwa na sound hivi. Yeah, so hivyo. Then kodi tu peke yake zinalia hivi. Sasa sijapata sehemu nzuri ya kuziweka zilie zote kwa sababu na sehemu nimezichanganya changanya, so nijaribu kuweka hapa tusikie. Yeah, kitu kama hiko. So hiyo ilikuwa ni video yangu ya leo kukuonesha tu jinsi gani nimepiga hii afro, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza, oh, vipi hiyo beat tuonyeshe tutorial. So nimeshindwa kuonyesha kwamba nilianza kwa kupiga kodi fulani fulani fulani, hapana, lakini nimeona tu nifanye review ya beat hiyo, maybe unaweza ukapata kitu. So asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nakutakia tu siku njema, na make sure basi subscribe, like, share video hii kama umependa. Na tutakuwa tunasapotiana kihivyo. So asante sana.